Kuroga, maana Mungu akiwa upande wako anasema hakuna mtu atakayeweza kuwa kinyume. Hakuna mtu atafaulu kuroga wewe, hakuna mtu atafaulu kukupiga vita. Watajaribu, watashindwa, watajaribu, wataanguka. Nasema kwa mtu aliye mahali hapa na yeyote anayenitazama, Mungu akiwa upande wako, ninatangaza kwa anga yako, Mungu akiwa upande wako, watafanya ya bure kazi, watakushambulia bure. Nasema Mungu akiwa upande wako, watajaribu kutuma silaha zao eti zije kukudhuru wewe, Mungu atarudisha kwao. Halo, watapigana na wewe, Mungu atawarudishia kila vita watakayokupiga. Mungu atawarudishia, itawagonga wao. Makombora watatuma kwako, Mungu atailifasi kwa nguvu, itaanguka kwao wenyewe, itawaponda wao wenyewe. Hakuna haja ya kuogopa, maana Mungu yuko upande wetu. Hakutakuwa na mtu ako kinyume. Hata wakijaribu kuwa kinyume, hawatafaulu kuwa kinyume. Hata wakijaribu kuwa kinyume chako, hawatafaulu. Haleluya! Halo, weka uoga kando, ambie mtu weka uoga kando. Mungu akiwa upande wako, wewe ni zaidi ya mshindi. Unajua watu hawajawahi elewa Mungu. Umeokoka lakini uko hapo tu. Ukianza kusikia hivi hivi, ni kama kuna mtu anakimbizana na afya yako, na Mungu yuko upande wako. Shida hauna uhakika, uko na shaka kidogo, hauna uhakika kama yuko kabisa kwako, lakini maandiko yanasema nikiwa upande wenu, nyinyi mnaopigwa vita, nyinyi mnaopangiwa mabaya, nyinyi mnaopigwa vita za kiroho za kimwili, hakuna mmoja atakayeweza kuwa kinyume. Ina maana watakuwa, ina maana watainuka, ina maana watajaribu kwenda kwa waganga, wakataje jina yako Kalekye, Kalekye, anaitwa Kalekye huyo mama. Wataenda wajaribu kukaa chini, wakae kwa mikeka ya waganga, waambiwe sema shida zako. Kuna kamama nataka uangushe, anaitwa nani? Ni mama ngapi? Anaitwa Kalekye, nikachaleni kanisani kengine pale, nataka uangushe. Haleluya! Lakini Mungu akiwa upande wako, haleluya, ni sawa, wataenda watataja majina yako, watapewa madawa na irisi eti wakuje kukupiga vita, lakini Mungu akiwa upande wako, ni nani atakayeweza? Ni nani atakayefanikiwa kuwa kinyume cha maisha yako? Mungu hatawaruhusu maadui zako wafanikiwe kwa mipango yao, wafanikiwe kwa siri zao, wafanikiwe kwa mambo yao mabaya. Mungu hatawaruhusu, hawataruhusiwa maadui, hata kama wako na nguvu kiasi gani, hawataruhusiwa, hawataruhusiwa na Bwana. Maandiko yanasema kitabu cha Ayubu, Ayubu 19:25, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai.